Ahlan wasaran, karibu moja kwa moja katika dimba la Sokoine jijini Mbeya, nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Ihefu FC, timu ngeni kabisa katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, wakiwaalika dimbani Ruvu Shooting kutoka Mlandizi mkoani Pwani. Uwanja wa Sokoine jijini Mbeya ndivyo ambavyo inavyoonekana hivyo. Uwanja ambao ulianza kutumika rasmi mwaka 1977. Harakati zake za ujenzi zilianza mwaka 1976, na hao ndio waamuzi Abdul Malimba Isihaka Mwalile kutoka Dar es Salaam, anasaidiwa na Glory Tesha na Joakim Akamba. Kikosi cha wenyeji Andrew Kayuni anaendelea kuwepo pale langoni kama kawaida. Omar Kindamba huyu ni mlinzi, hali kadhalika Omar Mponda mshambuliaji kiongozi. Ruvu Shooting Abdallah Rashid kama kawaida anaendelea kuwepo, lakini safu ya ulinzi kiongozwa na Santos Mazengo, na kwenye benchi pale kama kawaida huyo ni Charles Boniface Mkwasa, na huyo ndio Maka kocha mkuu ambaye amechukua viatu vya Salihina Mjengwa ya jiji la Mbeya. Shughuli imeanza na kuleta moja kwa moja katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Awali zamani hapo uwanja huu ulikuwa ukijulikana kama uwanja wa Mapinduzi. Spilian Kipenye, Ponda weka pale, gol! Wanaandika bao la kwanza Ihefu. Hawahitaji sana kufanya subira, mapema zaidi dakika ya 6 mashabiki wanaemka kwa bao la mapema zaidi, na pengine hiki ndicho kile walichokuwa kikisubiri. Wamekuwa na mabao yale ya kustukiza. Defense ya timu ya Ruvu Shooting inamfanya kocha Charles Boniface Mkwasa aone namna ya kuweza kuangalia upya safu yake ya ulinzi ama mbinu mbadala za kuhakikisha kwamba ana kazi kubwa sasa ya kukomboa bao hili na pengine kutafuta mabao mengi zaidi. Eladius Kipenye, gia tena, la haula, hazipatikani mara mbili nafasi kama hizi. Kiwa goalkeeper Andrew Kayuni, nyavu zake zinaendelea kubaki salama. Weka pale, anacheza mpira ule mkubwa zaidi unapigwa. Dabi hatari, Kipenye la poteza nafasi ile nyingine, watakuja kuzijutia nafasi kama hizi. Angali na umri usiozidi miaka 20, alicheza Al-Jihad, alitoka na kuweza kwenda kufanya. Napita tena jaza na mimina, anacheza Andrew Kayuni, weka jaza Abraham anakwenda cheza goalkeeper Andrew Kayuni. Joseph Kinyozi, Kipenye kuzuia mpira ule usiingie katika nyavu zake. Wamiliki wa Ihefu yamevaa kipekee zaidi. Dakika 31, Ihefu wako mbele kwa bao la kwanza na Ruvu Shooting hawajapata kitu.
Vikundi vya washangiliaji vimekuwa vingi. Zuberi Dabi weka tena, offside. Amehukumiwa na sheria namba 11. Jia Enoch Chaza mimina kichwa hafifu, cheza goalkeeper Andrew Kayuni. Kasim Simba Ulanga Isa
Oya sipi sipi sipi, Enoki aje ndani 4 2 4 4 2. Enoki aje ndani, wabaki wawili juu.
kumfanya Santos Mazengo. Nafasi hiyo kwa Ruvu Shooting sasa. Mohamed Isa Banka gonga kule, goalkeeper Andrew Kayuni, maridadi kabisa hii. Dakika hizi za mwisho mwisho kabla ya kuelekea mapumziko. Kipenye saa ya Charles Boniface Mkwasa huenda ikawa iko sambamba na ya muamuzi kwa upande wa Ruvu Shooting. Ndiye aliyeingia na ndiyo kwanza dakika nyingine 45 za pili. Utulivu Mponda. Haya, wanakwenda Ruvu. Gia tena anaangushwa, refa anasema amka baba, penalty haitoki hivyo. Boniface Mkwasa haamini. Wa Ruvu Shooting walikuwa wanalikaribia lango la Ihefu. Pulizi inakuwa ni mboga kwa goalkeeper Andrew Kayuni wa kucheza mpira. Ni karibu bado wanaendelea kuruhusu Ruvu Shooting kucheza weka kule kona. Tangu majira ya saa 6 mchana kijana huyu yuko juu ya mti na mpaka hivi sasa kiasi dakika 62 hajashuka. Vance anaomba hekima, busara ama fadhila za kurejea kiwanjani. Weka tena kule, anajibiwa, anaondoshwa na Godfrey Raphael na hata kona pia. Jeffrey Kitenga anaingia kuchukua nafasi ya Enock Jiah. Haya, huyu ni Shaban Kisiga Malon. Zuberi Dabi simama, Kichiba anatoa mpira nje. Tano zilizosalia wanaonekana Ihefu kwamba wamezidiwa. Kona imesalia dakika 2. Omar Mponda anakwenda kwenye bench na Paul Materazi anaingia. Emmanuel Kichiba Paul imefika. Marhaba Tips Evans kijana yule mdogo ambaye anasema anacheza kwa kujilinda kulingana na umri wake. Ni dhahiri kwamba amefanya kitu adimu pale kiwanjani. Emmanuel Kichiba arushwa mpira kuelekezwa lango la timu ya Ruvu Shooting. Kiasi ya sekunde kadhaa kama ndio zitawahakikishia kubeba point tatu akiwa nyumbani. Santosh Mazengo nawaambia sogeeni, naleta huko huko. Tips Evans anaondosha mpira, umekwisha. Dakika 90 zinamalizika kwa mwenyeji Ihefu kuhesabu pointi tatu za kwanza, ushindi wa kwanza kwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Ihefu wakiwa nyumbani, na ni dhahiri kwamba mchezo umemalizika na wachezaji wakipongezana. Ihefu 1 Ruvu Shooting 0. Asante na kwaherini.